Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo, bila shaka yote ninaamini uko salama. Karibu sana katika kipindi cha Kumekucha, tuyaangazie yale yaliyopewa uzito katika kurasa za magazeti. Mimi ni Victoria Mwakisimba na usiache kututazama kupitia Facebook na YouTube, tupo mubashara wakati huu. Anwani yetu ni ITV Tanzania. Mtazamaji, nipo na mwenzangu Benjamin Mzinga ambaye yeye atatupitisha kutujulisha yepi yaliyowashughulisha wahariri kutoka vyumba mbalimbali vya habari hapa nchini. Benjamin, habari za asubuhi?
Salama kabisa Victoria, mimi ni buheri wa afya, sijui kwa upande wako uhali gani wewe?
Mimi pia niko salama. Vipi ulikotoka? Barabara zinapitika? Maana mvua zimekuwa ni nyingi.
Salama kabisa. Leo kuna kautulivu, kuna utulivu mvua leo siku mbili hizi tumekuwa na mvua, lakini leo kuna utulivu kidogo mvua, nadhani maeneo machache sana. Kwa nilikopita mimi kulikuwa kuna utulivu tu barabarani hapo, hakuna rabsha zozote, na asubuhi unajua ni mapema kabisa, magari yanakuwa yako machache. Kwa hiyo nimefika salama kabisa bila changamoto yoyote.
Na vipi majirani hawajalalamika nauli kupanda?
Huko sasa ndo tutakwenda kugundua huko, je, umelalamika ama la, maana sijawasikia leo asubuhi, nimeondoka mapema sana.
Karibu sana, uendelee Benjamin.
Shukrani sana, asante sana mtazamaji. Umepewa kijiti hiki pamoja, umepewa na Victoria kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimejiri. Basi nami nitaanza moja kwa moja katika gazeti la Nipashe hili, Mwanga wa Jamii. Nipashe linasema hofu ya maisha, bei za mafuta zikipanda Zanzibar, bei mpya za mafuta petroli 3500, diesel 3500, mafuta ya taa 3500. Namna hiyo. Katika habari nyingine inasema kuwa michango katika shule ya tikisa tena bungeni, Mwigulu atoa maagizo. Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele, mchunga mifugo aachiwa huru kesi mauaji mwanafunzi, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa gazeti la Uhuru Vijijini, Uhuru, Rais Dr. Samia awakosha wabunge ni kufuatia uamuzi wake wa kupunguza idadi ya magari katika ziara yake, wasema amedhihirisha kwa vitendo usemi wa kuongoza ni kuonyesha njia. Miradi ya kimkakati yatoa ajira 50,000, serikali kuongeza bajeti, tathmini ufuatiliaji, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru. Pata nakala yako utafahamu kwa undani. Lakini kwa upande wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, redio za kijamii muhimu kulinda amani umoja, serikali yataja mambo 8 kuboresha sekta ya fedha, bilioni 280 kudhamini uwekezaji wa vijana. Mwigulu asema fedha zipo BOT, hakuna zuio mradi wa LNG. JKCI yaanza mchakato kupandikiza moyo. Akwilapo aita uwekezaji sekta ya makazi. Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo. Pata nakala yako utafahamu kwa undani, bila kusomea tu dondozi wake. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwananchi, mafuta yaipaisha bidhaa, vikao vya pishana bungeni. Mafuta yapaisha bidhaa, vikao vya pishana bungeni. Haya, kuna habari hiyo inaendelea tena ikisema ni zile zinazotumiwa kila siku na wananchi. Wafanyabiashara wataja chanzo ni gharama za usafirishaji, serikali uongozi bunge wajifungia. Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Lakini Lissu atimiza siku 365 gerezani, kampeni yaja kushinikiza achiwe. Mapya waliopiga fedha za wateja kupitia ATM, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele. Vyeti vya taaluma kuwa dhamana ya mkopo wako, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini kwa upande wa magazeti ambayo amekuwa akiandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, nitaanza na gazeti la The Guardian. Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele hapa katika gazeti hili ni kutokana na namna ambavyo hakuna vikwazo dhidi ya mradi wa LNG kuanza. Vikwazo vya namna gani? Utaweza kufahamu hapa katika gazeti hili The Guardian. Takufahamisha kwa undani zaidi, mimi nakusomea tu udondozi wake. Lakini kwa upande wa gazeti la Daily News, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na Tanzania kupata mkataba wa trilioni 7.8. Mkataba huo unahusisha nini hasa, kwa upande gani? Utafahamu katika gazeti hili. Pata nakala yako kwa undani, gazeti la Daily News. Lakini kwa upande wa gazeti la The Citizen, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na mradi wa kuunganisha malori ya gesi. Nini maana ya mradi wa trilioni 7.8 katika kuunganisha malori ya gesi? Sasa haya yote utapata tathmini yake, maana yake, mradi huo, malengo yake, The Citizen tutakufahamisha kwa undani zaidi. Mimi nakupatia tu dondozo magazeti. Lakini mtazamaji, tuangazie kwa kurasa za nyuma magazeti haya. Kabla ya kufanya hivyo, nitaanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani, ukurasa wa mbele, Simba yarudi kwa Mwambari, Mwambali. Simba yarudi kwa Mwambali. Mwambali ni nani huyu? TRA United yatibua mambo soa bye bye.
Bye bye. Ni sasa imekuwaje tena? Mbili zijazo za Simba Aprili 12 dhidi Dodoma, lakini vile vile Aprili 15 dhidi ya Fountain Gate ni miongoni mwa mechi ambazo Simba tukutana nazo. Haya, Carrick fresh tu imekuwaje hapa, kuna nini? Hayo tutafahamu kupitia gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma. Watauana vita ya top 5 England ni kukabana ko. Mwanaspoti ukurasa wa nyuma na ukurasa wa mbele. Tukiendelea na gazeti la Nipashe, Simba Sports Club mambo magumu ya bano mbavu na TRA United ugenini sasa yaachwa kwa pointi 5. Pedro afunguka siri ya Pamba FC. Haya ni miongoni mwa habari hizo ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kwa habari za michezo na burudani. Lakini kwa upande wa gazeti la Uhuru Vijijini, Simba pressure tupu, nyota Yanga wapewa 5, bondia Zaidu kumradhi, bondia Yazidu atamani kumkabidhi Rais Samia mkanda wa PST. Gazeti la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo michezo na burudani ukurasa wa nyuma, Simba Azam yashikwa bega, Serengeti Girls yaanza safari kombe la dunia, Pedro akoshwa ushindi wa ugenini. Haya mambo hayo, Simba Azam zashikwa bega. Ehe, ndo habari imeandikwa hapa katika gazeti hili la Habari Leo michezo na burudani ukurasa wa nyuma. Sasa imekuwaje umeshikwa bega? Mimi sifahamu. Na kusomea udondozi kwa undani wa habari hiyo utafahamu kupitia gazeti hilo. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwananchi michezo na burudani ukurasa wa nyuma, Msheri mambo magumu Azam Simba zaipa Yanga mteremko. Mteremko namna gani? Sasa Mwananchi takufahamisha kwa undani. Mtazamaji, kwa nukta hiyo basi ndio nakamilisha udondozi wa magazeti kwa asubuhi hii leo. Umeweza kufahamu kile ambacho kimejiri katika magazeti ambayo tumebahatika kupata kupo nayo katika studio zetu za ITV kwa siku hii leo. Mimi ni Benjamin Mzinga, nilipewa kijiti hiki na Victoria. Sasa nimekamilisha na narudisha kama ifuatavyo. Victoria, Vicky, unajua nimeona hapa Simba Azam zashikwa bega. Bega, yani bega wameshikwa bega
Hata mimi nina hamu ya kujua ni bega la namna gani, lakini ni bega wameshikwa.
na bega la kushoto, kulia, bega la namna gani?
Lakini wameshikwa bega.
Ila wameshikwa bega.
Asante sana Benjamin.
Shukrani.
Mtazamaji, ni mwenzangu Benjamin Mzinga alikuwa akitupitisha kwenye kurasa za magazeti. Nikusihi tuendelee kusalia nasi, punde tarejea kwa ajili ya sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha.